Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye unaifuatilia vipindi vyetu hivi, ni wakati mwingine tena ambao Mwenyezi Mungu ametupa kibali, ametupa nafasi hii ili kwamba tuweze kukumbushana na kufundishana yale mambo ambayo ni ya muhimu sana tunaweza kufanya ili kwamba angalau basi afya zetu ziweze kuwa imara, ili kwamba tuweze kulijenga taifa letu. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nimekuwa nikifundisha masomo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya afya. Nikombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kuweka maoni yako hapo chini, na kama basi itakuwa ni maswali, unaweza kuweka maswali yako na sisi tutakuja kuyajibu kama vile ambavyo utakavyokuwa umeuliza. Moja kwa moja bila kupoteza muda niende kwenye mada yetu ya leo. Mada hiyo inasema, topic yetu ya leo inasema mambo ya kufanya mwanao anapopata homa. Mambo ya kufanya mwanao anapopata homa au mwanao anapokuwa ameugua au anapokuwa amepatwa na changamoto ya homa. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa kawaida joto la mwili wote tunafahamu kwamba huwa na nyuzi joto 37 linapopimwa kwenye mdomo. Lakini pia linaweza likabadilika badilika kwa nyuzi moja au zaidi siku inapoendelea. Sasa kwa kawaida kuna mambo mengi ambayo tunayafanya wakati watoto wetu wanapougua. Mara nyingi mtoto anapopatwa na homa tumejikuta kwamba tunakimbilia kwenda kutafuta tiba mbalimbali, aidha tiba za kienyeji au vidonge na dawa nyingine zinazofanana kama hizo, lengo hasa ikiwa ni kuwasaidia watoto wetu waweze kuwa au waweze kupata uzima. Sasa tumezungumzia swala la nyuzi joto 37 ambayo wakati mwingine linapimwa kwenye mdomo na wakati mwingine nimesema kwamba linaweza likawa joto linabadilika badilika. Sasa ikumbuke tu kwamba niko hapa kwa ajili ya kupa ushauri wa kile ambacho unachoweza kuwa unakifanya. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki, ifahamike tu kwamba joto la mwili wako linaweza kuwa chini asubuhi, lakini pia na wakati mwingine jioni linaweza likashuka, au wakati mwingine linaweza kuwa ni joto la kupanda na kushuka kwa vipindi tofauti tofauti. Sasa homa wakati mwingine hutokea wakati wa mfumo wa kinga unapopoteza vitu fulani katika damu. Kiutaalamu tunaviita ni pyrogen, labda unaposhambuliwa na bakteria au virusi. Hiyo hufanya hypothalamus iongezeke au iongeze joto la mwili. Sasa Taasisi ya Moyo ya Elimu ya Utafiti wa Kitiba inasema homa husaidia mwili katika kuondoa bakteria na virusi. Kwa kuna homa nyingine ambayo mwanao anaweza kaipata, ambayo pia homa hiyo hiyo inakuja kuondoa bakteria na baadhi ya virusi. Tunaposema virusi, usifikirie kwamba tunazungumzia kwenye masuala ya ukimwi, la hasha. Kuna aina nyingi za virusi ambavyo au ambazo tutakuja kuzifafanua kwa hapo mbeleni. Virusi vinavyosababisha mafua na magonjwa mengine ya kupumua hustawi wakati wa baridi. Homa kidogo inaweza kusaidia mwili kuondoa virusi hivyo. Inaweza kuwa kamwe haifai kutibu homa kidogo, kwani inaweza kudhoofisha kinga ya mtoto. Yaani mtoto anapougua kidogo tu usikimbilie kutafuta tiba, kwa sababu kuna dawa nyingine ambazo anaweza kameza wakati anapokuwa ameugua homa ndogo ndogo hizi, ambapo tutajikuta kwamba tiba ile au dawa ile imeharibu kinga yake ya mwili. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa ni jambo gani ambalo unaotakiwa kufanya. Sasa mtoto wako anapokuwa na homa, unapaswa kuzingatia afya yake badala ya kuwa na wasiwasi hasa kuhusu joto lake. Na hautakiwi au haupaswi kumpa mtoto wako dawa akiwa na kiwango cha joto cha nyuzi joto 101, ambazo kiutaalamu tunasema ni 38.3 za Celsius. Ila tu Ikiwa naumwa au hupatwa na mpapatiko mara kwa mara, basi unaweza ukampatia, ingawa nimesema kwamba kuna homa nyingine ambazo zinakuja kumsaidia yeye kama yeye kuondoa baadhi ya virusi ndani ya mwili. Sasa joto la mwili wake likiwa juu zaidi, hilo si hatari, isipokuwa endapo atakuwa na mpapatiko, yani ile kutapatapa, au kama atakuwa na ugonjwa mwingine wa hatari, basi unaweza kuchukua hatua madhubuti. Ni vizuri kufahamu iwapo anakula na kulala vizuri, na ni vizuri pia ufuatilie endapo mtoto wako anacheza vizuri. Na wakati mwingine unaweza kuangalia kama kweli anahitaji matibabu yoyote. Sasa kutibu homa ya kawaida, pamoja na hayo pia kuna namna ambavyo unaweza kufanya ili kuhakikisha unamsaidia mtoto wako kwa kufuata njia za kitaalamu. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwa kupitia chaneli hii, mara nyingi njia ambazo zimekuwa zikipendekezwa na sisi madaktari au pamoja na madaktari ni pamoja na kuhakikisha kwamba chumba cha mtoto hakina joto. Ni vizuri chumba chako au chumba ambacho mtoto wako anapolala kisiwe ni chumba ambacho kina joto sana. Na wakati mwingine pia unaweza kumvisha mavazi mepesi. Hii ni kwa sababu mavazi mazito pia yanaweza kumuongezea namna ya joto mtoto wako anapokuwa amepumzika mahali fulani, aidha chumbani au mahali popote pale ambapo mtoto wako anapolala. Lakini pia njia nyingine ambayo unaweza kuitumia kumsaidia mtoto ni kuhakikisha unampa vinywaji kama maji, na wakati mwingine kama unaweza kufanikiwa kupata juisi yenye maji maji mengi, lakini pia wakati mwingine unaweza kumpatia mtoto wako supu. Supu pia inasaidia kuondoa homa. Na kwa sababu homa inaweza kumfanya apoteze maji mengi. Kwa mara nyingi ni kwamba mtoto anapokuwa amechemka anaweza akapoteza maji mengi sana. Kwa hiyo ni vizuri ukajizoeza kumpatia maji mtoto wako anywe mara kwa mara, hasa wakati ule anapokuwa anaumwa, hata kama atakuwa anahisi baridi au wakati mwingine hata kama atakuwa anatetemeka. Na niseme tu kwamba ni vizuri pia kuhakikisha kwamba unaepuka vyakula ambavyo havisagiki kwa urahisi, kwa sababu homa inapunguza utendaji kazi tumboni. Kwa mtoto wako anapokuwa anaumwa, licha ya kwamba utampatia maji, lakini pia ni vizuri ujizoeze pia uepuke kutokumpa vyakula ambavyo vinaweza vikawa ni vigumu, kwa sababu nimesema kwamba anapokuwa ameugua basi homa ile inaweza kusababisha utendaji kazi wake wa tumboni ukawa ni hafifu. Niseme tu kwamba mara nyingi mtoto anaweza kapewa dawa za dukani za kutuliza maumivu kama vile Panado na dawa nyingine zile ambazo ni za kupunguza maumivu. Na ni muhimu pia kufuata maagizo yaliyo kwenye au maelekezo ambayo yako kwenye tiba ile ambayo utakuwa umempatia. Na kwa maana ya kwamba watoto walio na umri chini ya miaka 2 wasipewe dawa zozote zile bila idhini ya daktari. Kwamba kabla hujampa mtoto wako dawa yote ile, ni vizuri ukapata kwanza ushauri kutoka kwa daktari, ndipo uweze kumpatia dawa zile ambazo utakazokuwa umeamua kumpatia mtoto wako. Lakini pia dawa za kupunguza homa hazizuii virusi hivyo na hazitibu watoto mafua au magonjwa mengine kama hayo, ingawa zinaweza kupunguza maumivu. Kuna dawa ambazo zinapunguza tu maumivu, lakini hazitaweza kumponya. Sasa wataalamu wanapendekeza kwamba watoto walio chini ya miaka au chini ya umri wa miaka 16 wasipewe aspirini ili kutuliza homa, kwa kuwa inaweza kusababisha ugonjwa hatari ule ambao tunauita wareye. Na njia nyingine ambayo inaweza kumsaidia na kukabiliana na homa kwa mtoto ni pamoja na kumuogesha, kwamba mtoto anapokuwa amechemka ni vizuri basi ukaweza kumuogesha. Unaweza kumweka ndani ya beseni yenye maji kidogo yaliyo vuguvugu na hatimaye umuogeshe mwanao. Na ni muhimu pia kuomba ushauri kwa daktari iwapo unahisi katika maeneo ambayo watu huugua magonjwa kama niseme kindigapopo, Ebola, homa ya matumbo au homa ya manjano. Kwa vyote vile, jambo unalopaswa kuzingatia ni kumpunguzia mtoto wako maumivu. Sasa hata hivyo, si kweli kwamba homa husababisha ugonjwa wa mfumo wa neva au kifo. Japo homa inatisha wakati inaposababisha mpapatiko, mara nyingi inafifia baadaye. Kwa kumaliza tuniseme kwamba hata hivyo, Kinga huwa ni bora kuliko tiba. Hivyo njia bora zaidi ya kumkinga mtoto wako na magonjwa ni kumfundisha kuhusu usafi. Ndugu zanguni, usafi ndiyo njia pekee pia ambayo inaweza kumsaidia mtu yeyote yule kuepuka baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kujitokeza na kushambulia mwili wake ndani ya maisha yake. Sasa watoto wanapaswa kufundishwa kunawa mikono mara kwa mara, hasa kabla ya kula na baada ya kwenda kujisaidia, baada ya kuwa mahali penye watu wengi au baada ya kuwa amemshika mnyama. Mpenzi msikilizaji wangu, chaneli hii ni channel ambayo inayogusa maisha ya mamilioni ya Watanzania wa rika na jinsia zote, Mtanzania, Mkenya, Mganda na mataifa mengine kwa ujumla. Na tunajivunia kwamba tuna rekodi ya kuwa huru na kuaminika na kuleta habari ambazo ni za kweli zinazohusiana na masuala ya afya. Mpenzi msikilizaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza, basi unaweza ukaweka komenti yako hapo chini. Unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako kama itakuwa ni maswali, basi na sisi tutakuja kwa uaminifu kujibu kile ambacho utakachokuwa umeuliza. Kumbuka kwamba leo tumekuwa au nimekuwa nikizungumzia mambo ya kufanya mwanao anapopata homa. Tumechambua mambo mengi sana. Nimezungumza kwa habari ya joto la mwili, jinsi ya kulishusha. Tumezungumzia hapo mwisho, tumezungumzia masuala ya usafi wa mwili, lakini pia tumezungumza namna ambavyo unavyoweza kupata dawa ya kutuliza maumivu. Lakini pia tumesema kwamba homa nyingine ambazo zinazompata mwanao haziwezi kumuua, isipokuwa homa zile zinakuja kwa ajili ya kuua au ya kuondoa baadhi ya virusi kwenye mwili wa mgonjwa au kwenye mwili wa mtoto wako. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nikuombe tu kwamba ufanye jambo la upendo, jambo la hekima, jambo la busara kabisa, kwamba uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kuweka maoni yako. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Kupitia chaneli hii pendwa, usiache kufuatilia vipindi mbalimbali. Tumezungumzia, kuna makala nyingi sana ambazo unaweza kujifunza kupitia chaneli hii. Tafuta video zetu, usikilize, utazame, lakini pia naamini ya kwamba utajifunza jambo. Sina mengi ya kusema isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba mbingu na nchi, aweze kukulinda, akupe afya, akupe amani, lakini pia akulinde maisha yako yote kwenye kila jambo unalofanya. Mwenyezi Mungu akutilie wepesi. Asante kwa kunisikiliza. Tuonane wakati mwingine, muda na majira kama haya haya ya leo. Asante sana. Naam.